Rais wa Ukraini ameomba Ukraini iondolewe udhibiti wa makombora ya masafa marefu. Rais wa Ukraini Zelensky amesema siku ya leo kuwa mashambulizi ya anga ya Russia mapema siku ya jana katika mji wa mashariki wa Kupiansk yamesababisha vifo bila ya kutoa idadi. Zelensky pia amesema katika hotuba yake ya kila siku kuwa Magharibi kuondoa masharti kwa mashambulizi ya anga ya masafa marefu ambayo yanafanywa na Ukraini kwa sababu yataisaidia kumaliza vita. Pia tunafanya kazi na washirika kupata vifaa kwa ajili ya vita, si tu silaha pamoja na risasi, lakini pia ni kuimarisha umoja wetu wa mashirika, umoja wetu, ufanisi pamoja na masafa marefu, alisema Zelensky. Tunaendelea kusisitiza kuvimaliza vita kwa haraka, kuondoa haraka masharti kwa matumizi ya makombora ya masafa marefu haraka kwa Ukraini. Itatusaidia kumaliza vita haraka iwezekanavyo kwa Ukraini na dunia nzima kwa ujumla, aliongeza rais huyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Ukraini, tunaambiwa kwamba WFP imesimamisha safari za wafanyakazi wake huko Gaza. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP siku ya leo amesema kwamba shirika hilo limesimamisha kwa muda usiojulikana safari za wafanyakazi wake huko Gaza baada ya timu ya wafanyakazi wake kushambuliwa kwa risasi karibu na kituo cha jeshi la Israeli siku ya Jumanne. Hili halikubaliki kabisa na matukio kadhaa ya kiusalama ya hivi karibuni yalihatarisha maisha ya timu ya wafanyakazi wetu huko Gaza. Cindy M. Skrein, mkurugenzi mtendaji wa WFP, alisema katika taarifa hiyo. Kama matukio ya Jumanne, siku ambayo yanavyoonyesha mfumo wa sasa wa kumaliza mizozo haufanyi kazi na hali hii haiwezi kuendelea. Natoa wito kwa viongozi wa Israeli pamoja na pande zote zinazohusika katika mzozo huo kuchukua hatua mara moja kuhakikisha usalama pamoja na wafanyakazi wote wa misaada huko Gaza wanakuwa salama. Wafanyakazi wawili wa WFP walioshambuliwa wakiwa ndani ya gari hawajajeruhiwa. Twende nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amesafiri kwenda Siberia katikati ya mzozo wa kisiasa ambao unaendelea. Katikati ya mzozo wa kisiasa nchini Ufaransa, rais wa jamhuri anasafiri kwa ndege kuelekea Belgrade mnamo siku ya leo, hatua ambayo muda wake unaweza kushangaza wengi. Ziara hii inajiri huku mashauriano yakiendelea kumpata waziri mkuu mpya, lakini mkuu wa nchi hiyo anapaswa kuchukua fursa ya uwepo wake kutangaza uuzaji wa ndege kadhaa aina ya Rafale. Iwapo rais atafanya ziara hiyo, ingawa anaongeza mashaka juu ya uteuzi wa waziri mkuu ajaye, ni kuimarisha uhusiano pamoja na ushirikiano wa nchi mbili katika masuala ya uchumi, afya, nishati pamoja na utamaduni. Rais wa Ufaransa anaweza kuchukua fursa ya mkutano wake na mwenzake wa Serbia aliopanga kufanyika leo hii jioni kutangaza kukamilika kwa mkataba wa uuzaji wa ndege 12 za kivita za Rafale kwenda Belgrade na kiasi cha karibu euro bilioni 3. Uuzaji ambao unazua maswali mengi ikizingatiwa ukaribu wa nchi hiyo pamoja na Moscow na kukataa kwa rais wa Serbia kuambatana na vikwazo vya Ulaya vilivyochukuliwa dhidi ya Urusi. Nchi hiyo iliwasilisha maombi ya wanachama wa EU mnamo Disemba mwaka 2009 na kupata hadhi ya nchi ambayo inawania nafasi hiyo mnamo Machi 2012, na kwa hatua hii tumaini moja kwamba uuzaji wa zana za kijeshi za magharibi utaonekana kama ni ishara ya kujitenga na mshirika wake wa jadi wa Urusi. Twende moja kwa moja mpaka Japani ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekumbwa na kimbunga Shamsham chenye nguvu kimepiga kisiwa cha Kyushu. Kimbunga Shamsham chenye nguvu kimeikumba Japani siku ya leo na kusababisha hasara pamoja na uharibifu katika saa za mapema, haswa kutokana na upepo pamoja na mvua kubwa iliyonyesha kusini mwa nchi hiyo. Kimbunga chenye nguvu zaidi cha mwaka nchini Japani chenye upepo mkali wa hadi kilomita 200 kwa saa kilitua kwenye kisiwa kikuu cha kusini mwa nchi hiyo Kyushu chenye wakazi milioni 12.5 karibu majira ya saa 2 asubuhi sawa na saa 1 za usiku ya Alhamisi saa za Afrika ya Kati.
Majeruhi 26 ikiwa ni pamoja na watu 10 yaliyosababishwa na kimbunga hicho yamerekodiwa na zaidi ya majengo 150 yameharibiwa katika saa za mapema katika eneo la Miyazaki kwenye pwani ya Pasifiki ya Kyushu, afisa wa ndani ameliambia shirika la habari la AFP. Majeraha mengi yamesababishwa na kuvunjika kwa madirisha au vitu vilivyoanguka kutokana na upepo mkali. Tangu siku ya jana Jumatano, viongozi wamekuwa wakitoa tahadhari ya juu zaidi katika baadhi ya maeneo na kushauri mamia ya maelfu ya watu kuhama na kuonya juu ya mafuriko, maporomoko ya ardhi pamoja na mawimbi ya dhoruba ambayo yanaweza kusababisha vifo. Nyumba yetu iko vizuri, lakini kulikuwa na kimbunga huko Kianzike na kulikuwa na kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo. Inatia wasiwasi, amesema Aon Shimoto, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 anayeishi Fukachi, kijiji kikuu katika kisiwa hicho, lakini ambaye ameweza kujiunga na wazazi wake huko Miyazaki. Mwaka huu niko mbali na wazazi wangu kwa mara ya kwanza, kwa hivyo inatisha kidogo kuwa peke yangu. Mwanafunzi mwingine mwenye umri wa miaka 19 aliyehojiwa na AFP pia ameliambia shirika hilo la habari kwamba vyanzo kadhaa huko katika maeneo hayo vinasema nyumba takribani 250,610 tayari hazina umeme katika kisiwa hicho. Turudi katika bara letu la Afrika. Tunaambiwa kwamba mateka takribani 43 wa ADF wamerejeshwa katika maisha ya kawaida mashariki mwa Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya leo limeiambia AFP kwamba mateka wa zamani 43 wa kundi la ADF lenye mahusiano na Islamic State waliokuwa wametekwa na majeshi ya Kongo na Uganda wamerejea katika maisha ya kawaida. Jeshi la Kongo siku ya jana liliambia na liliandaa hafla katika mji wa mashariki mwa Beni kwa ajili ya raia hao 43 wakiwemo wanawake 16 pamoja na watoto 24. Waliachiliwa miezi 6 iliyopita katika operesheni ya pamoja kati ya jeshi la Uganda pamoja na la Kongo baada ya kutekwa nyara na waasi wa ADF. Msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini, Luteni Kanali Maki amesema ADF ambayo ilikuwa inaundwa awali na waasi wa Uganda, wengi wao wakiwa ni Waislamu, iliimarisha kuwepo kwake mashariki mwa Kongo katika miongo mitatu iliyopita na kuua maelfu ya raia. Na tunaambiwa kwamba janga la Mpox kuongeza mzigo wa gharama kwa nchi za Afrika. Kuenea haraka kwa maambukizi ya virusi vya Mpox kusini mwa jangwa la Sahara kunaweza kuziongezea nchi za sehemu hiyo mizigo mingine ya gharama ambazo tayari zimebanwa kifedha. Maradhi hayo ya hatari kubwa yalitangazwa na shirika la afya duniani WHO kuwa ni dharura ya afya kimataifa. Maambukizi ya Mpox yalilipuka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuenea kwenye nchi jirani. Shirika la Fitch limesema mlipuko wa maambukizi ya virusi hivyo vya Mpox inaweza kusababisha athari kubwa za kiuchumi pamoja na kifedha. Hata hivyo, limesema athari hizo zinaweza kupunguzwa kwa ufadhili wa mataifa. Shirika hilo limezitaja Ivory Coast, Kenya, Rwanda, Afrika Kusini pamoja na Uganda kuwa ni miongoni mwa nchi zilizoripoti kuwa na watu wachache ambao wameambukizwa virusi hivyo. Hata hivyo, shirika hilo limesema kuwa kuna uwezekano wa baadhi wa nchi zinatoa orodha ya chini ya watu walioambukizwa. Nchi 13 za Afrika zimeorodhesha zaidi ya maambukizi 22,800 vya Mpox pamoja na vifo 622 mwaka huu kwa mujibu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa katika bara la Afrika.